Ni kwamba baba anatetea maisha yake. Huwezi jua huyu mzee kamwambia mambo gani kutuhusu sisi.
Unamaanisha nini wewe?
Inawezekana umemwambia kuwa na sisi tumeafiki swala la yeye kutekwa.
Kwa hiyo mwanangu unataka kumrudia Tiara?
Natamani sana ingekuwa hivyo mama, kwa sababu sifurahii kabisa yani ninapomwona yule mpuuzi akiitwa mume wangu.
Mtoto bahati mbaya amefariki.
Mwanangu.
Vipi kuhusu wewe na Jasmine?
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Hari, umefikia hatua hii? Yaani kwa hiyo Tiara sasa hivi umechukua nafasi yangu. Mm? Unaletewa mpaka maua, sijui na zawadi, sijui na nini. Yaani na mmekaa mko comfortable kabisa. Lakini kila kitu kina mwisho. Tutaona.
Jasmine. Hey.
Matano.
Safi, niambie.
Fresh kabisa.
Fresh. Mbona kama una wasiwasi vipi?
Nisiwe na wasiwasi na vitu vijumba vya watu hivi. Fresh kabisa lakini.
Mimi niko poa.
Au umemwacha naoga?
Nani?
Matano. Usiwe kama yeye na wewe.
Yaani sio kama yeye kivipi yani?
Bwana yupo nyumbani kwako, kila mtu anajua.
Sikiliza. Hebu usiniletee mambo yako ya kijinga kijinga. Hii ndio yule tambua kwamba ni mke wa mtu na ana nyumbani kwake. Umenielewa eh?
Hapo hapo Matano. Si kwetu tunasema zomo zomo zomole sunga. Ukazomola safi do kusafagiza. Hivi ninavyokuambia bwanake unajua anajua. Kama yule unajua kabisa ni mke wa mtu, si uachane naye? Eh? Yule ana bwana yake unajua Matano. Na anajua kila kitu. Hivi tunavyoongea naye inawezekana tusimalize maongezi, akatia timu hapa hapa. Haya utamjibu nini?
Endeleeni kuzungumza. Na mimi nataka kuyasikia hayo mlikuwa mnazungumza hapa.
James, anachokisema mama yako yuko sahihi.
Tuachane nayo mambo kwanza. Tudili naye yanayokuhusu wewe.
Sawa.
Lakini inabidi uwe makini James.
Mama Ari namwamini sana. Na namchukulia kama ndugu sasa hivi. Kwa kama atatumia uhuru na umpa vibaya, sawa.
Sijali kupoteza, wewe jali kusalitiwa.
Kwa sasa sina ninachokifikiria mama, zaidi ya kumwaza mzee wa watu asiyekuwa na hatia, mtu wa watu mwenye utu, mpaka sasa hivi hajulikani yuko wapi. Na huyu mtu mzima ovyo ndo chanzo cha yote.
Jamani, ina maana hamuoni kabisa kinachoendelea kule nje eh?
Mnaniangalia nini Matano? Nahitaji nami kujua mlichokuwa mnakizungumza hapa. We dada usiye na haya. Kwa hiyo unataka kunichukulia mme wangu sio?
Wewe. Nani mume wako?
Sijakuruhusu uongee. Nazungumza na huyu hapa, sio wewe. Wewe tutamalizana huko. Ehe. Kwa hiyo ndo unataka kunichukulia mme wangu, si ndio manake?
Lakini Hindu, sijaja kwa ubaya.
Hujaja kwa ubaya kivipi?
Hindu, sikiliza, mimi sio mume wako wala sio bwana wako.
Ndo maana unaingilia mpaka unashindwa kuzungumza. Mmetoka kufanya uchafu wenu humo ndani, sasa ndo mlikuwa mnaagana hapa, si ndio maanake?
Nani, hebu wewe nenda, mimi nitaongea.
Aende wapi huyo? Aondoki hapa mpaka aniambie mlikuwa mnazungumza nini.
Nisikilize nikwambie, nimemwambia mwache aende, mimi nitakuelezea ndani.
Wewe sihitaji kuzungumza na wewe sasa hivi. Nahitaji kuzungumza na huyu aniambie alikuwa anafanya nini hapa. Naomba uniambie ulikuwa unafanya nini hapa?
Oya.
Eh?
Sikiliza. Mimi sina cha kupoteza kwako wala kwa huyu. Wewe kama unataka kumfanya kitu chochote mfanye, kwa sababu wewe na wewe wote si watatu.
Usiye na haya wala aibu huna. Haya, niambie. Huyo kashaingia ndani. Mimi najua nitamalizana naye vipi humu ndani. Sasa wewe niambie kilichokuleta kwa mme wangu ni nini? Si uniambie, kwa unashindwa kuongea? Au ndo mmeshamaliza mambo yenu huko mliofanya, sasa hapa ndo mlikuwa mnajadilia, mlikuwa mna kikao kingine? Ila sasa wewe kimekuleta nini hapa? Sikiliza dada, nikwambie. Kuanzia leo ujue kwamba Matano ni mume wangu. Na nisije nikakukuta naye hata siku moja. Ni marufuku nikukute tena na Matano.
Mbona na enjoy?
Unaenjoy vipi na pesa na Jasmine?
Najua. Lakini siwezi kumlazimisha Jasmine aamini au akubali kwamba mimi na wewe hakuna chochote ambacho kinaendelea. Ila kama James ataniambia mimi nikae mbali na wewe, basi nitapunguza jinsi nakaa mbali.
Mimi utaacha, kama utapunguza.
Sasa naachaje kuwa mbali na mtu ambaye tunashare historia pamoja?
Huo ni ujasiri wa hali ya juu. Hata mimi mwenyewe, yaani ningetumia kila njia niwe na nisingeweza kukaa mbali.
Unaficha nini? Mama, hebu ona, ameletewa mpaka maua. Kilia. Njoo muone mke wako mpaka maua ameletewa. Unaona? Na zawadi nakwambia. Ona mama. Eh?
Nilijua tu kwamba itafika huko.
Yapi mama?
Yaani wewe umeamua kumsaliti rafiki yako, sio? Nakuuliza.
Mama huyu hajasaliti chochote. Mimi ndio nilomtuma. Nilimwambia niletee zawadi kwa sababu ya kumpa James, kesho ni birthday yake. Kwa ndio maana akaniletea. Sasa yeye amesaliti kitu gani?
Nisameheni mimi kama nitakuwa nimekosea, maana mimi ndio nilomtuma.
Hivi Matano, unanionaje? Eh? Hivi kwa nini unanifanyia vitimbwi namna hii? Eh? Hivi kweli mimi sikufai au mimi sina hadhi ya kuwa na wewe? Hmm? Yaani ni nini alichonacho huyo dada ambacho mimi sina? Matano, mimi sinaongea na wewe lakini au? Ama kweli. Yaani nilichokikimbia kwa Faki ndo nilichokikuta kwako. Hivi kwa nini wanaume hamtosheki na mwanamke mmoja?
Wewe unatosheka na mwanaume mmoja? Yaani unafikiri mimi sifahamu issue zote unazozifanya hapa mtaani? Yaani mpaka washikaji wanakusema, yani huwezi kujishikilia mwanamke mpaka waganga unatoka nao. Ah. Hapana.
Matano, Hindu wa zamani sio wa sasa. Huyu ni Hindu mpya. Hindu wa sasa hivi amebadilika mno. Mimi ni Hindu mpya, Matano. Ya kale yameshapita.
Sikia, Hindu, nakuomba tafadhali. Tena tafadhali. Sitaki kuja kuniangushia jumba bovu mimi. Please.
Ina maana nyinyi mnaona ni sawa anachokifanya kule nje?
Kwa wewe unachokiona ambacho kiko sawa hapo ni nini?
James, kila kitu.
Mimi nimekaa naye amenieleza na nimeelewa, sawa? Alafu Hari ndo mtu pekee ambaye kanikumbusha kuwa kesho ni birthday yangu. Okay? Na alikuwa ananiandalia surprise.
James, my brother, utakuja uibiwe mke mchana kweupe kabisa. Kwani unaruhusu hivi vitu vyote vitokee?
Sasa utanielewa. Utanielewa siku zile kwa nini nilikuwa namkataa Hari.
Ma, msielewe mtoto wa mwenzenu.
Nini?
Hari hayuko hivyo mnavyomfikiria kabisa. Sifanyie hivyo. Huyu ni wivu tu mama. Alafu wewe unatakiwa uwe huko, sio hapo unalalamika. Unafanya nini sasa hapa?
Ah?
Ha!
Karibu.
Asante.
Angel. Ha! Angel amerudi jamani.
Karibu. Mbona unashangaa sana? Auamini nini kwamba mimi naweza kuishi mazingira haya?
Hapana, yani sijui ni hisia zangu, sijui ni mawazo yangu, lakini naona kama hii sehemu sio ngeni kabisa kwenye macho yangu.
Okay. Sawa, basi karibu ndani.
Nikuulize swali.
Niulize.
Hivi wewe hunijui kabisa mimi?
Mimi sikujui.
Basi nitaomba hata mnisaidie hiyo picha ya Angel niweze kumuona.
Sasa hivi kwa mfano mimi ndo ningekuwa nakujua na wewe jina lako unaitwa Angel, ningekusaidia nini?
Ingenisaidia sana. Yaani ingenisaidia sana ujui tu hali.
Okay.
Kwa sababu ingenisaidia mimi kurudisha kumbukumbu zangu, ambacho kitu ambacho kinanitesa sana kwenye maisha yangu kwa sasa.
Tuingie ndani alafu tutazungumza vizuri. Sawa. Karibu.
Maamuzi unayoyafanya James yatatugharimu ujue. He.
Hivi kwa nini kila kitu ambacho mimi nakifanya kinaonekana kibaya, lakini akifanya Anko Shamo wala hamna shida eh?
James, hivi huoni jinsi gani ambavyo mimi nakabiliana na Shamo?
Kwa hiyo matokeo yake ni nini?
Alafu wewe naona unanipanda kichwani. James, usinipande kichwani nakwambia. Hey.
Mama, mimi nimekuheshimu muda mrefu sana mama. Sana tena, sikupingi kwa jambo lolote lile mama yangu. Lakini mbona kama unataka kuitumia hii nafasi kuona kama vile umepata mjinga wako fulani hivi? Mama, mimi mtu mzima.
Kumbe mtoto ni mpumbavu eh?
Poa ndugu yangu, niambie.
Mimi naona kwa ukaribu unaoendelea na Tiara utakuja kuwatesa sana.
Lakini yeye hakumbuki chochote kaka. Mimi ndio ninayeteseka.
Unaona sasa?
Ndio.
Kwa nini usiache kwenda nyumbani kwao? Na kama itawezekana ungejaribu kupunguza mazoea naye kabisa.
Yaani unafikiri ndugu yangu, yaani mimi nikiacha kuwa karibu na Angel ndo nimemkosa mazima. Kwa sababu mimi najaribu kuwa karibu na yeye, angalau labda kuna kitu chochote anaweza kukukumbuka kutoka kwangu.
Jasmine utampangaje?
Kwa nini?
Endapo Angel atarudisha kumbukumbu zake.
Sinamrudia Angel wangu. Kuna cha kujiuliza tena hapo Matano?
Vipi kuhusu
Mimi nafikiri maisha yangu na Jasmine yamepangwa na Mungu na hatima yake yeye ndo anayejua.
Kakangu, mimi nina uhakika kabisa na ninachokwambia.
Tajua tu.
James, kwa nini hili swala ulichukulia kwa uzito eh? Yaani inawezekana unajua lakini kwako inakuwa sawa tu kwa kuwa unataka uepuke huu mzigo wa kuwa wewe na Tiara.
Jasmine, Siwezi nikafanya maamuzi tu kwa maneno ya kuambiwa.
Sina kingine cha kusema. James, nimekubali penzi langu lipotee. Moyo wangu umeridhia, James.
Mimi ninachokitaka sasa hivi ni furaha ya Tiara tu basi. Sio kukaa nafikiria eti Hari atamfanya nini Tiara au atafanya nini na Tiara. Hapana. Kama kuna jambo baya unafanya mimi nitalijua tu.
Odi huku. Mama Ali.
Kulikoni mwenzangu, vipi?
Jamani, nimekuja kumuulizia Angel. Vipi sasa jamani? Nini sasa Bida? Au wewe nao unanikana kama mwanao hali alivyonikana?
Tatizo wewe mdomo unakuponza.
Sasa hayo masuala ya mdomo yanatoka wapi? Kwani mimi Angel simfahamu? Au kumfurahia mtu ambaye sijaonana naye muda mrefu kuna tatizo Bida?
Tatizo lipo. Kwanza, mbona hujibu maswali? Tatizo lako ujue ndio hilo. Kujibu maswali wewe hujibu.
Angel mimi namfahamu, maswali gani tena nijibu? Kuna tatizo mimi kumfurahia Angel?
Tatizo lipo nimekwambia.
Kivipi?
Kwani anakuhusu wewe?
Hata kama tatizo nikwambie kitu Bida, nyie humu ndani kwenu mnajifanya nyie mna siri sana. Yaani mnajifanya mna siri, ni wajanja, kumbe hamna kitu. Nikuulize, huyo Jasmine ndo kaachwa au?
Unajua wewe Hindu, huo mdomo utakuponza. Wacha nikwambie ukweli tena bila kukuficha, iko siku utakula kipigo wewe mpaka utaenda kapa. Tena utadundwa kweli kweli, maana wewe huo mdomo wako unavyochongoa kaa chuchunge, iko siku utabamizwa wewe mpaka utashika akili yako.
Aya, lakini ndo nishakwambia, kaa na mwanao, ongea na hali, mwambie aache mambo yake ya kiuni.
Huo wivu.
Badala ya kupoteza muda wako na Jasmine, unamuacha, unahangaika na Tiara. Na wakati Tiara mwenyewe unamjua kwamba ametoka kufanyiwa upasuaji muda sio mrefu. Hajapona vizuri yule. Unamchukua unampeleka huko kwenye mabonde, milima, kila mahali. Manake nini? Eh? Kweli Hari?
Yaani mwanaume amemwamini sana rafiki yake mpaka anamleta nyumbani, alafu baadaye huyo mwanaume anakuwa ana date na mke wake.
Kuharibu yote hali. Wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali.